Na mtazamaji wa J19, haya ni maandalizi ya mapokezi ya mgeni ambaye anasubiriwa kwa hamu na kwa udi na uvumba hapa makao makuu ya nchi Dodoma. DFC wana jambo lao leo, walitangaza kwamba kuna mgeni ambaye anawasili. Sasa ni mgeni gani na ni nani? Mimi na wewe hatufahamu. Endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kumshuhudia mgeni huyu anatokea wapi na ni wa aina gani. Hapa nipo katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, na nyuma yangu unavyoona ni maandalizi ya kumpokea mgeni. Shamra shamra zipo hapa na zinaanzia hapa. Maputo mapulizo yameanza, na mbele yangu kuna uandaaji wa jukwaa ambapo wachezaji ndipo watakapofika kwa ajili ya kumpokea mgeni. Ni mgeni gani wa heshima kiasi hiki mpaka wachezaji wanaandaliwa nafasi ya kukaa ambapo watakaa ni hapa ambapo unaona viti vinakwenda kupambwa tayari kwa ajili ya mgeni kuwasili, lakini mbele kabisa ni mapokezi yakiwa yanaendelea. Napozungumza mapokezi ni kwamba mabodaboda, mashabiki, baadhi ya mashabiki wanachama na matawi ambao wameungana wako hapa. Tunazungumzia tawi namba 1, HQ pamoja na VIP, wote wako hapa kwa ajili ya mapokezi ya mgeni huyu. Tusiwe na mambo mengi sana ya kuzungumza, tukae mkao kwa ajili ya kusubiri kumuona. Je, ni mgeni wa aina gani? Ni nani anayewasili leo? Dodoma Jiji wanatuletea mpya gani? Mtazamaji wa J19 TV, kama tulivyokuambia kutoka pale katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, yule mgeni ambaye alikuwa anazungumzwa ndiye huyu ambaye tunamuona nyuma yangu hapa. Muda mchache tu tutajua nini ambacho kinaendelea. Kwanza tuzungumze na baadhi ya mashabiki wao, watuambie wameonaje au kipi ambacho kikubwa ambacho kipo kwa siku ya leo kwao kama wanachama na mashabiki wa mpira wa miguu. Kwanza tutazungumza na matawi yote matatu ambayo yameweza kukusanyika hapa. Tunazungumzia tawi la HQ, tawi la VIP pamoja na tawi namba 1. Mtawaita hapa viongozi, tutazungumza nao, lakini pia tutaongea na mashabiki kabla hatujakutana na ofisa habari, mkurugenzi wa idara ya habari Dodoma Jiji FC. Kwanza tunazungumza hapa na afisa habari wa tawi ama marafiki wa Dodoma Jiji, wanajiita Friends of DFC. Tuambie kwanza unaitwa nani?
Bwana naitwa Ali Mgonela almaarufu kama Mzichi Baba Kendrick, yote ni majina yangu.
Kumekuwa kwa muda mrefu, kumekuwa watu hapo kwenye mabano kuhusiana na mgeni. Hebu tuambie kwanza huyu mgeni ni yupi?
Mgeni nadhani mambo yamewadia. Mgeni atazinduliwa rasmi, atatambulishwa rasmi katika uwanja wa Jamhuri hapa. Hapa tumekuja kumpokea mgeni. Kwa hiyo lolote litakalo kuwa liko tayari litatangazwa kuanzia hapa.
Watu wote tukutane Jamhuri.
Sawa, kama marafiki wa Dodoma Jiji FC, ninyi mmeonekana mkiutoa sapoti sana kwa kipindi fulani. Sasa tunaona Dodoma Jiji kuna nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu. Moto unaendelea ama ndio mnasinzia kwa sababu tayari mko kwenye nafasi nzuri?
Yani naweza kusema kwamba sisi tuna mwendelezo, yani mwendelezo wetu, kwa sababu msimu uliopita tumeikosa nafasi ya 4 ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Nadhani ni mistake ambazo zilikuwa ni ndogo tu, ila safari hii tunataka tumalize kazi mapema kabisa. Nafasi tuliyopo ya tatu tunataka tupambane, tusogee mbele zaidi, ama tubaki hapa nafasi ya tatu. Kwa hiyo malengo yetu ni kwamba msimu huu lazima tucheze mashindano ya kimataifa.
Waambie lolote lile kutoka kwa VIP, mna kitu gani?
Sisi kama Friends of DJFC tawi la VIP, sisi tunasema kwamba mshikamano kama unaoendelea hapa, unaona kama kuna lundo la watu bodaboda, watu wa stendi wa nini. Hii ndio kubwa kabisa ambayo tunataka tuifanye msimu huu, kuhakikisha kwamba raia wote wanakuwa karibu na timu na mgeni wetu wanampokea, na maandalizi yote ya kwenda kufanya vizuri katika msimu huu nadhani yatakuwa yamekamilika. Sisi kama VIP tunasema andaa pasipoti yako, msimu ujao tunacheza mashindano ya kimataifa.
Sawa, wanasema andaa pasipoti yako kwa sababu msimu ujao wanakwenda kuwakilisha kimataifa. Sasa nimwite hapa katibu wa tawi namba 1 aje azungumze na yeye machache kwa ajili ya mgeni huyu. Tuambie unaitwa nani?
Bwana, naitwa Musa Gaidi, ni katibu wa tawi namba 1.
Tuambie kuhusiana na mgeni, ni mgeni wa aina gani kwa upande wako?
Ya tumetarajia, nadhani ni katika mipango yetu ya timu tumepata mgeni, sio mgeni masiala, ni mgeni babu kubwa. Maana tumesafiri kwa Costa miaka miwili mfululizo. Nadhani tumekuja kutoka kwenye matatizo, sasa tumekuja kwenye raha kidogo. Walau wachezaji wakifika wanakuwa comfortable, hawezi kusingizia uchovu, nafasi safari inakuwa nyepesi kidogo.
Lakini kitu gani ambacho mmekigundua? Kwa sababu ukitazama Kagera Sugar, Simba, Yanga, mabasi yanafanana. Na DFC hamkuona kama kuna haja ya ninyi kufanya kuja kitofauti?
Yani tumeanza hatua ya kwanza. Unajua sisi hatuwezi kufananisha na Simba na Yanga. Sisi timu changa, tuna miaka 4 nadhani kwenye mpira. Lakini mafanikio yetu sio mafanikio haba, tuna mafanikio makubwa. Ukiangalia nafasi yetu kwenye ligi na uwezo wetu pia nje ya uwanja na ndani ya uwanja, unagundua kitu kwamba watu wana kitu, wamekuja kwenye mpira kuleta utofauti. Kwa hiyo hili ndio kubwa tuliloleta la kwanza. Nadhani la pili litakuja kwenye uwanja. La kwanza lilikuwa hosteli, la pili basi, la tatu litakuja uwanja sasa wa kwetu. Na tunaendelea, tunakoelekea tutakuwa kuzuri zaidi nadhani.
Bwana, hiyo ndio maana halisi ya namba 1. Huyu ni katibu wa tawi namba 1. Yeye ameeleza machache kati ya mengi ambayo matarajio ama pale walipokuwepo na wanakoelekea kama timu, lakini wao wakiwa nyuma ya timu kutoa sapoti kutoka Dodoma kwenda mikoani kwa ajili ya kutoa sapoti kwa timu yao. Sasa tuungane na mwenyekiti wa tawi la HQ Mr. Mpoki Mpokinyo. Niambie mzee, mbona una kitambi kuliko mimi mzee?
Naambia vipi kaka? Timu inafanya vizuri, kwa nini sinenepe? Timu inafanya vizuri, kwa nini sinenepe?
Kwa hiyo timu ndio inakufanya utoke kitambi.
Kabisa, na raha kila siku.
Sawa, hebu tuambie sasa wewe kama tawi la HQ, maana HQ ni vitu fulani classic hivi.
Ndio.
Ndio ulitoa wazo la kuchukua basi classic kiasi hiki?
Kabisa, kuna maneno yalisemwa na watu mechi za Dodoma za usiku, wakija wenzetu kuja na mabasi mazuri, kwa nini sisi tunakosa kitu kizuri? Na sisi ni timu bora, tuko nafasi ya 3 blaza. Ikawa ni ulazima kwetu kwenda kwa mheshimiwa mbunge. Mbunge, tunafanyaje hichi kitu, tusaidie tupate kitu kama hichi.
Kwa hiyo unamaanisha gari hili support kubwa imetoka kwa mheshimiwa mbunge.
Mbunge ana nguvu kubwa sana kwenye timu yetu, kuanzia daraja la kwanza. Mbunge kuna sisi pamoja mpaka leo hii kunafikia tupate kitu hichi.
Wabunge wako wengi.
Anthony Peter Mavunde, chuma namba 1, ndio mtetezi wetu wa Dodoma. Tunaangalia ligi kuu sasa hivi. Tupo naye muda mrefu, utakuwa shahidi wewe. Tulikuwa naye muda mrefu daraja la kwanza mpaka leo tuko naye. Ni mtu ambaye tunapambana naye pamoja, tunashikana naye pamoja mpaka kufikia leo hii.
Sawa, hebu tuambie sasa wewe una wito gani sasa kwa wakazi wa Dodoma, kwa sababu ukizingatia sasa hivi Dodoma Jiji inacheza mechi za usiku. Ninyi kama watu ambao mko kwenye matawi, najua nyinyi haiwapi shida sana kuja kutoa support kwenye timu. Wale walioko nje, nini ambacho una kikubwa cha kuambia?
Tuna harambee, tunapita kila mtaa kuwakusanya mashabiki na kuwahamasisha kutafuta N-card kuja kuingia uwanjani kwa mapema kwa wakati. Nafikiri mapato ya biashara, mechi ya biashara mapato kama kubwa sana na mechi ya Coast. Na kwamba tutalifanya leo ni jambo kubwa, tutapita mtaani kote kuonesha timu yetu imejipanga hivi, karibuni uwanjani mechi za Dodoma, japokuwa mechi inayofuata tunatoka nje ya Dodoma, ila wana Dodoma watajua timu yao ina dhamira gani na ina nia gani kuhusu ligi kuu ya msimu huu. Kwa hiyo tunahitaji mashabiki wa Dodoma wajitokeze kwa wingi kuisupport timu yao nje na ndani ya mkoa. Ndani ya jiji tutacheza mechi zetu za ndani, mashabiki tunawahitaji waje kwa wingi. Na nje ya jiji tunaomba mashabiki wa Dodoma wajitokeze, wanitafute mimi, wamtafute Dede, wamtafute mwenyekiti wa namba moja, tuungane kwenda kusupport timu yetu nje ya mkoa. Hii ni timu yetu, hili ni jiji letu. Kwa pamoja tunaongozana kuisupport timu yetu.
Sawa, hayo ni maneno ya mashabiki lakini pia viongozi wa matawi wakizungumza kile ambacho kwa upande wao wanakiona kwa msimu huu kuhusiana na timu yao ya Dodoma Jiji. Kama hakika Dodoma Jiji wamefanya jambo kubwa sana, ukitazama aina ya gari, ukubwa uliopo, kama hakika wametoka pale ambapo walikuwa, kwa sababu mwanzo walikuwa wanatumia Costa, lakini sasa unaona wanapata utulivu kama walivyotoka kuzungumza viongozi kwamba wameteseka kwa misimu miwili mfululizo, ukianzia ligi daraja la kwanza, lakini ligi kuu kwa msimu uliopita wamekuwa kwenye hali ya kutembea na Costa umbali mrefu, lakini sasa wanakwenda kupumzika. Lakini nguvu hii kubwa, sapoti kutoka kwa mbunge wa Dodoma mjini, anazungumzwa hapa ni Anton Peter Mavunde. Kwa hiyo yeye amekuwa mchango mkubwa na msaada kwa hiki ambacho unakiona hivi sasa. Endelea kuwa pamoja nasi J19 TV, tunakuletea kila linalojiri ndani ya makao makuu ya nchi, lakini kispoti kupitia Dodoma Jiji na timu zote zilizoko ndani ya makao makuu ya nchi, timu za wanawake Baobab Queens, Fountain Gate Princess pamoja na timu zote za ligi ya mkoa ambazo sasa ziko katika hatua ya top 10. Tunakuletea kila kile kinachotakiwa kukipata wewe kama shabiki. Chao.